Hasara nyinyi mabakhili. Bakhili ana hasara kubwa. Kuna bakhili mmoja hata nyumbani kwake ilikuwa ni mahala ambapo panatisha, la ma la taam la firash la shay. Wanasema nyumbani kwake chakula cha tabu, kinywaji cha tabu, godoro pia la kulalia hakuna. Sasa siku moja anatembea na mwanawe barabarani, yule bakhili, mara kukapita jeneza linapelekwa, mwanamme fulani amekufa, mkewe analia, anasema wa musibata, msiba ulioje, ulioje mume wangu, alana yadhhabuna bika, sasa hivi wanakwenda na wewe, ila baitin, katika nyumba, la firasha la, hakuna godoro, wala taam, hakuna chakula, wala ma, hakuna kinywaji, wala shay, hakuna chochote. Yule mtoto anayeandamana na yule bakhili akaambia, baba, hiyo nyumba inayosifiwa na huyu mwanamke si nyumba yetu. Lakini kumbe yule mwanamke akakusudia kaburini. Wewe wanakupeleka nyumbani, hakuna godoro, hakuna mkate, hakuna maji, ndio nyumba ya ubakhili ilivyo. Aya, atajenga msikiti huyu? Akiingia msikiti kama huu, si ataona hasara, watu wamepoteza pesa bure. Waambieni mabakhili ole wao, hizo hela wanazoziweka katika benki wakazihesabu tu wakawa na furahi, yahsabu anna malahu akhlada, na ndugu zao Waislamu wanakufa njaa. Ole wao. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, wanafanya ubakhili na wanawaamrisha watu wengine. Maana hata wakisikia bwana, usiwape hao, usiwasaidie hao, matapeli hao, umeingia katika nyoyo zao mpaka ukajua ni matapeli. Ya'muruna an-nasa bilbukhl wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli huwa khayran lahum, huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah, watafanyiwa kitu kama mfano wa nanga au ndoano, hela zao walizozifanyia ubakhili, alafu wachukuliwe nazo kama vile samaki anavyochomwa katika. Hii ni ubakhili wenu. Mungu asitujalie miongoni mwao.